Bismillah. God Yanga.
Kiboko.
Maanake naambia bwana sasa hivi unafunga swaumu mbili. Moja umeanza leo kwa Kwaresma, nyingine ulishaanza tangu jana hii mwezi mtukufu wa Ramadhani. Moja unafunga kwa ajili ya nani?
Moja nafunga kwa ajili ya upande wa baba yangu na moja nafunga kwa upande wa mama yangu. Mimi naamini dini zote mbili ziko kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi ni mmoja kati ya watoto ambao wamezaliwa na baba Mkristo, mama Muislamu. Kwa hiyo mimi nafunga zote mbili. Yaani ukiniona wewe jua kwamba nipo kwenye swaumu na ninafunga. Nilianza tangu mwezi ulipoandama, na kwa sasa tuko kwenye ya majivu. Tukimalizana na hapa tunaanza kufunga kwa Kwaresma, tayari rasmi tutakuwa nafunga zote mbili. Napiga huku napiga huku.
Bila shaka dabi itakuwa ngumu sana kwa sababu ipo mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ikiwa na vitu vingi ambavyo vinapelekea ugumu. Simba akiwa ameshakubali mara nne mfululizo, maana yake hawezi kwenda kukubali tena kwa mara ya tano kufungwa. Lakini pia ni pointi tatu muhimu ambazo zinaweza kuwapeleka watu katika nafasi nzuri ya kuweza kutoa ubingwa wa NBC msimu huu. Lakini ulisema una manunguniko, una lawama, una madukuduku, ukanifuata mpaka DM, mpaka comment ambazo nimepost zile posti kuhusiana, ukasema bwana wachambuzi alikuwa ni Farhan Kiamu, lakini pia mzee Azim baada ya kuposti zile ukasema leo una hasira sana.
Mwanangu Isaya Dede, inawezekana ikawa dabi ngumu machoni na kwenye vinywa vya mashabiki wa Simba ambao mara zote wanaonekana ni vibonde kwa Yanga. Lakini kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sisi ambao ni maulamaa, maulamaa watu wazito, hii tunaiona kama ni dabi nyepesi zaidi, kwa sababu moja kati ya dabi ambayo haitakuwa na shiriki kwenye imani yetu ni hii dabi. Hii dabi ni ngumu kwa mashabiki wa Simba na wanachama wake kwa sababu wamezoea shiriki. Timu yao haiwezi kuenda bila kutegemea vigagula.
Mnyama.
Mnyama hawezi kucheza mechi bila vigagula.
Kwa mnyama Concord.
Sasa kwenye mechi kama hii ambayo tunaamini sisi mashetani na majini yote yamefungwa minyororo mikali katikati ya bahari, tutacheza mechi ya kiulamaa zaidi. Mwenye uwezo, mwenye kunuti ndio atakayefanikiwa zaidi. Na mimi naamini kwa klabu yetu ya Young Africans, kwa kuwa tunaamini katika kutoa katika jamii, tunaamini katika Mungu, tunaamini katika dini, sisi tutafanikiwa zaidi kwenye dabi, na sio mara ya kwanza. Dabi zote ambazo tunachezaga kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiambatana pia na mwezi mtukufu wa Kwaresma, basi mara nyingi huwa tunawakanda makolo. Lakini in fact katika tactics za kimpira ukiangalia namna ambavyo wachambuzi, mimi naweza nikasema wachambuzi tawi la Simba, maana ni tawi la Simba la wachambuzi, mmoja wapo akiwa mwanachama hai Farhan Kiam. Farhani Swaiba ameichambua dabi, lakini kuna engo ambayo alikuwa ana protect kwamba ni kama anawalinda wachezaji wake, ni kama alikuwa anawalinda mawinga wake.
Mfano katika labda niainishe katika maeneo ambayo ameweza kuyachambua akizungumzia kwa upande wa Israel Mwenda, lakini pia ubora wa safu ya ushambuliaji wa Young Africans, lakini pia Simba ikiingia kwenye dabi hii wakiwa wao ndio wako bora zaidi kwenye kujilinda, akaweza kutoa sasa maoni yake.
Israel Patrick Mwenda akamzungumza. Sio kweli Simba wako bora kwenye kujilinda.
Ndio amefungwa magoli machache 8 9.
Simba mangapi? Yanga umeona utofauti ni goli moja. Alafu tizama kwamba wao pia walikuwa na mchezo mmoja ambao bado wana kipolo nao. Hatukuwa na michezo sawa. Kwa hiyo kama unataka kugawanya katika asilimia, asilimia bado zitabaki kama ni 50 ni 50 kwa 50. Haziwezi kuwa tofauti kwa sababu nafasi ya kuruhusu mchezo, kuruhusu bao wanayo kwenye huo mchezo wa kiporo. Lakini tuende kwenye defensive game. Amemzungumza Israel Patrick Mwenda, one of the best fullback right katika nchi yetu kwa sasa hivi. Kama unaenda kutafuta fullback ya kulia iliyokamilika katika kukaba, katika kushambulia, katika kucontrol, kutoa pasi, pumzi, kucheza katika work rate kubwa, wa kwanza utamtaja Israel Patrick Mwenda, huwezi kuliacha jina lake. Malcolm Zumbe ukiwa na Isaya Dede, leo naweza nikawaeleza kitu kimoja. Mpira ni science ndogo ambayo inahitaji umri. Mpira unahitaji umri, unahitaji energy, unahitaji akili, maarifa. Mpira ndio unavyohitaji, lakini unahitaji quality.
Katika hayo maeneo ya umri inahitaji pia quality. Young Africans msimu huu ni wanne mfululizo, quality kubwa, wachezaji wakubwa wenye uwezo wa kufanya maamuzi katika mechi kubwa. Young Africans hatuna wachezaji wa kawaida. Hizi story ambazo mnazisikia kwa kina Farhan, mnazisikia kwa watu wengine, ni kwamba wanatengeneza mazingira ya kuwatisha wachezaji wetu na kuwatisha na kuwapa hype wachezaji wa timu nyingine kuonyesha kwamba wana kiwango. Huyu Elie Mpanzu ambaye anazungumzwa labda ni winga hatari kwenye hivyo vinywa vya wachambuzi, kacheza mechi ngapi? Kakutana na mabeki wa aina gani wa kawaida mpaka uje kuiandaleti Yanga eti kwa Elie Mpanzu? Mpanzu kacheza dhidi ya timu kibao, assist hazionekani, magoli mpaka sasa hivi magoli aliyofunga yeye na ukilinganisha hata na Ibrahim Bacca, Bacca na magoli mengi kuliko Elie Mpanzu. Bacca kachangia magoli mengi kuliko Elie Mpanzu. Yaani unawezaje kumsifia winga ambaye kacheza na Fountain Gate, kashindwa kuipa timu matokeo, kashindwa kutoa assist, kashindwa kufunga goli kwenye hizo mechi za kawaida? Vipi kwenye big match? Alafu unazungumzia dabi ambayo ina wachezaji wengi Young Africans waliocheza dabi nyingi tayari wameizoea.
Kwa kurahisisha kwako wewe, Elie Mpanzu ni hatari au mbovu?
Winga wa kawaida mno. Yaani tena kama kuna mchezaji ambaye hatakuwa na hatari kwenye safu yetu ya fullback, Mpanzu hawezi kuwa na madhara.
Mzuri au mbovu?
Haswa tena kwa Israel Patrick Mwenda, hata kama ataenda kwa Shadrack Isaka Boka, Mayday Mayday, hawezi kuwa na madhara. Hilo nakwambia, Sadede chukua leo, ondoka nayo. Young Africans fullback zetu zinatengeneza nafasi ya magoli na wana score goli. Ukimwangalia Shadrack Isaka Boka na goli na assist zake za kutosheleza na amechangia zaidi ya goli 4. Ukienda kwa fullback Israel Patrick Mwenda ameshafunga goli na tayari amesha assist. Uwezo wake mkubwa wa kucontrol mchezo, ana uwezo wa kutengeneza position ya kuomba mpira, ana control nzuri ya mpira, ana uwezo wa kupiga majalo mazuri. Na niwaambie kati ya wachezaji ambao watakuwa na madhara makubwa kwenye mechi ya dabi hii, Israel Patrick Mwenda atakuwa na madhara makubwa. Either atascore au ataassist katika huo mchezo wa dabi ya Kariakoo. Lakini tunavyoenda kwenye huu mchezo wa Kariakoo dabi, kwanza ni washukuru TFF na bodi ya ligi kwa kumteua Ahmed Arajiga kuwa refari wa kati katika mchezo huu, kwa sababu yani kama kuna watu wamefurahi sana ni sisi wana Yanga.
Nimefurahi. Kwa nini?
Yani kwa roho moja, Arajiga ni one of the best referee katika nchi yetu, na kama hatutamzungumza sasa, basi ujue kwenye ule ufalme wa marefari kwenye Champions League ya Afrika tuna uwezo wa kumkosa Arajiga katika wale marefari wa Afrika. Lakini kama tutamzungumza kwa mazuri ambayo anayafanya kwenye ligi yetu, hakuna refari yoyote aliyekamilika kwenye viwango 100% kama Arajiga. Sisi wanayanga tunazungumza sio kwa sababu tumepata matokeo mazuri katika michezo ambayo Arajiga amechezesha. Hapana. Arajiga kachezesha mchezo na Azam tumepoteza 1-0 na katupa red card iliyoenda kusababisha tukaenda kupoteza mchezo mwingine na Tabora, lakini ilikuwa ni ya haki, ilikuwa ni ya halali. Arajiga kachezesha mchezo Yanga na JKT Tanzania, Meja Jenerali Isamuhyo, Yanga tumeshindwa kuondoka na matokeo. Kachezesha mechi Arajiga, lakini hatukuondoka pale na matusi wala kejeli za refa yule. Refa ambaye alichezesha mchezo vizuri, na wanayanga wote tulisema kwamba hapa.